Tuingie kwa neno. Haleluya. Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 43:19. Hallelujah. The book of Isaiah chapter 43 verse 19. Isaya 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Mie mtumishi wako najikabidhi kwako, nitumie kadri ya mapenzi yako. Asante kwa mipango mizuri, kwa sababu ya kuandaa neno linalofaa kwa wakati unaofaa, kwa watu wanaofaa, siku inayofaa. Twashukuru kwa maana Roho wako Mtakatifu atakapofundisha, atatuelekeza, atatuonya, atatupa matumaini na utukufu. Sifa zote zitarudi kwako. Asante kwa wamama hawa na wazee na wasichana na wavulana pamoja na kundi la watoto wote ambao wanajumuika pamoja kusikia lile Roho anaambia kanisa. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaka mpya na nimekuja kwamba niweze kuzungumza pamoja na wewe neno la Mungu, lile ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu nishiriki na wewe. Neno hili linafaa kwa maonyo, linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kuweza kukusimamisha, kukuponya, kukukomboa, kuleta mabadiliko na matumaini makubwa maishani. Praise Jesus.
Amen.
Sasa Yesu ana makusudi mazuri kwa watoto wake mwaka huu, mwaka wa 2023, mwaka ambao umeanza siku ya 15. Haleluya. Unaweza kuwa unafikiria kwamba mwaka huu unaweza kuwa hautakuwa tofauti na miaka iliyotangulia, kwa sababu siku ya 15 ya mwaka huu haujaona tofauti maishani mwako. Nimekuja na neno linaloleta matumaini, jinsi Isaya nabii alivyotumwa na Mungu kwa Waisraeli ili akazungumze pamoja na wao, nyakati ambapo walikuwa wamekosa matumaini, wakati ambapo walikuwa wanaona mambo yanaendelea kuwa mabaya, yanaendelea kuwa jinsi walifikiria kwamba hayatakuwa. Haleluya! Leo mtu ambaye yuko kanisani hapa, kuna matumaini.
Amen.
Praise Jesus. Maana Mungu hawezi kuja kwetu pasipokuwa na jambo anataka kuzungumza na sisi. Yale yote aliyepanga kwa ajili yako ni mazuri. Anawaza mawazo mazuri kwako, anawaza mawazo mazuri kwetu, ananiwazia mimi hata mtumishi wake mawazo mazuri. Sisi wote tuko chini ya mbawa ya Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akatuumba kwa mfano na sura yake.
Amen. Amen.
Haleluya! Huyo Mungu ako mwaka huu, ako na sisi katika siku hii, ako na sisi mahali hapa. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kuwa kutengeneza mwanadamu amtese. Praise Jesus.
Amen.
Mungu hawezi kutengeneza mwanadamu alafu amtese, ampige, amuumize. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hataki tuishi maisha yale yale, maisha hayana matumaini.
Hawezi, hatamani hivyo. Tamanio la Mungu ni kwamba akumbatie maisha yetu na atukumbatie sisi kama wanadamu, watoto wake, na akatuelekeze na akatusongeshe hatua baada ya hatua. Mungu anataka afungue milango, milango ambayo imefungika, milango mipya. Hata kama umekuwa katika mlango mzuri, mahali ambapo panafaa, umekuwa ukiendelea, Mungu hataki uendelee jinsi hiyo, anataka kufungulia milango mingine, kwamba ukaonekane mtu ambaye umeendelea, umeonekana mtu mzuri. Praise Jesus. Haleluya. Anataka kukupea matumaini zaidi na zaidi katika wakati ambapo dunia nzima haina matumaini. Mungu anataka kupatia matumaini. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Praise Jesus. Mwaka huu ni mwaka tofauti. Nataka nikwambie huyu Mungu aliyezungumza na Isaya anasema, tazama na nitatenda neno jipya. Haleluya. Na tazama nitatenda neno jipya. Maana wale watu wa Mungu walikuwa wanashikilia mambo ya kale, wanakaa wanayakumbuka, wanayatafakari, wanasema tutafanya namna gani? Maisha yamekuwa magumu, tutafanya namna gani? Wanakaa makundi makundi wakiyakumbuka mateso ya 2022, mateso ya huko nyuma. Wanasema tangu corona ilipokuja katika dunia hii maisha yetu hayajakuwa mazuri. Yaani wanakumbuka na kutafakari. Walikuwa wanakumbuka hata hawa jinsi tunavyokumbuka tunatafakari. Unasema nililala njaa mwaka jana, hata saa hii bado ninalala njaa. Umebaki mahali ambapo unatafakari na kukumbuka mambo yaliyopita. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina namna gani. Anasema usiyakumbuke. Haleluya! Usikumbuke hayo mambo. Usikumbuke mambo yaliyokutia machozi. Usikumbuke jinsi ulivyoteseka kwa magonjwa. Usikumbuke jinsi ulivyolala njaa. Wacha kutafakari jinsi watoto wako walifukuzwa shule na wakakosa kuendelea, mwaka ukaisha hawakusoma na hawakumaliza muhula uliopita. Leo anasema tazama, tazama, nataka ufungue macho yako, nataka ufungue masikio yako, nataka uweke ukae ngangari, maana Mungu anasema tazama, I want to do a new thing. Nataka kufanya jambo jipya. Praise Jesus. Ukikumbuka mambo ya kale, ukitafakari mambo yaliyopita, inakuzuia kuona. Haleluya. Watu ambao wamekata tamaa, watu ambao matumaini yameisha, watu ambao hawaoni kwamba kuna suluhisho ya mambo, wanafika mahali wanakuwa immune, yani wanazoea hali zao. Ukiwaambia kutakuwa na kitu kizuri, wanasema hata hatuoni kama itafanyika. Haleluya. Hatuoni kama kuna utofauti. Ukiwaambia Kenya sasa inaendelea vizuri, wanakuambia kimeumana, mambo ni mabaya, kwa sababu amezoea ugumu, amezoea matatizo, amezoea shida na haoni kama suluhu inaweza kutokea. Ndio Mungu anamwambia Isaya, na Isaya anaanza na kusema tazama, yani anawaondoa katika hali ya kukata tamaa ili wakanyanyue macho yao na wakaweze kuona kitu kipya. Haleluya! Tazama, nitafanya neno jipya. Praise Jesus. Praise Jesus. Mungu hataki ukwame maishani. Haleluya. Hataki huduma hii ya Jesus Power Center ikwame. Haleluya. Anataka iendelee na kusonga mbele. Hataki tuishi katika hali ile ile miaka 20, miaka 10, miaka 5, miaka 30. Oh, haitaki hivyo. Praise Jesus. Anataka tusonge mbele. Utukufu baada ya utukufu. Haleluya. Nimechoka na maisha ya kukwama, maisha ambayo haina kusonga mbele, maisha ambayo inazungukia mahali pamoja tu. Oh, unazungukia mahali pamoja tu, sioni maendeleo yoyote, nimechoka. Mungu anasema tazama, nitafanya neno jipya. Haleluya! Mimi ni mmoja wa wale ambao niko tayari kuona mlipuko ya Bwana maishani Njia mahali ambapo hakuna njia, anasema hii imetosha. Haleluya, imetosha, imetosha. Mambo ya kulialia, mambo ya kuishi bila matumaini inafika mwisho. Usiyakumbuke hayo. Praise Jesus. Umekuja kanisani hauna pesa, umekuja kanisani haukunywa chai, umekuja kanisani hauna matumaini, umekuja kanisani hauna amani, umekuja kanisani unajiona haufai. Leo nataka nikwambie, tazama, Mungu anafanya jambo jipya. Matumaini yamekuja, kukubalika kunakuja, heshima inakuja, mambo mapya inakuja. Haleluya! Tuko na Mungu. Alifanya kwa Waisraeli, atafanya na kwetu sisi. Kizazi chetu anasema, utukufu wangu wa nyumba hii ya siku zijazo utakuwa mkuu kuliko utukufu wa nyumba iliyotangulia. Yaani maisha yetu saa hii yanastahili kuwa mazuri kuliko jana na juzi. Haleluya! Ya Mungu wetu makofi. Mshangilie huyu Jehova ambaye anakuja na matumaini mwaka huu. Nataka nikuondoe mahali pa chini. Anza kutazama Mungu, muone Mungu aliye na matumaini, Mungu aliye na uhakika wa kubadilisha maisha ya wanadamu. Tuko na Mungu. Haleluya! Tuko na Mungu, Mungu wa mabadiliko. Praise Jesus. Ndio najua umevaa nguo moja mwaka uliopita wote, mwaka huu anasema tazama, maana anataka kushangaza wewe, anataka kushangaza jirani yako, anataka kushangaza wenye wakudharau. Haleluya, haleluya. Wamekuweka majina hata koti moja, lakini mtazama. Haleluya. Anasema tazama. Leo ni siku ya kutazama, kwa sababu kuna jambo jipya linataka kuanza. Haleluya. Praise Jesus. Kuna wakati Yesu alifika mahali akaambia wanafunzi wake kwamba imefika siku ya kukula nyama na kunywa damu yangu. Haleluya. Akaambia wale waliokuwa wanatembea na yeye. Unajua hiyo ni kitu ngumu sana. Praise Jesus. Unless unatoka katika hiyo kabila yenye inakula watu, ni kitu ngumu sana kusema sasa utakula nyama yangu na kula tena kunywa damu yangu. Yesu akawaambia hivyo, wakaanza kutoka mmoja mmoja. Maana hilo jambo ni ngumu sana, kwa sababu hawakuwa na ufahamu, hawakuelewa, walifikiria ni ukweli watakula nyama ya Yesu na damu yake. So kwa sababu hawana ufahamu, wakaanza kutoka. Hawajui wakati Mungu amewakujia na ukombozi. Praise Jesus. Kuna watu hawajui wakati, they don't know seasons. Hawajui wakati ambapo Mungu amekuja. Haleluya. Kuna jambo ndogo tu litawakwaza na wataondoka kwa sababu hawajui. Haleluya. Praise Jesus. Wakaondoka. Yesu hakuwaambia rudini. He did not beg them to come back. Hakuwaambia rudi. Aliwaacha waende kwa sababu hawajui wakati wa ukombozi umefika. Haleluya. Hata anamaanisha huu mwili wake unaenda kupondwa. Haleluya. Na damu yake iko inaenda kumwagika. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Ili kusudi awanunue kutoka kwa utumwa wa dhambi, wa laana, wa mateso, wa kukataliwa. Hey, awanunue, awaondoe kule. Yaani hii nyama yao ni kana kwamba watakuwa wanaikula. Hata akakuja akafanya meza ya Bwana Last Supper. Akatengeneza mikate wakamega na wakakunywa na wakuelewa. Haleluya.
Amen.
Wakatoka na wakaenda. Kumbe anawatayarishia ukombozi. Praise Jesus.
Amen.
Your season, wakati wako wa Mungu kukumbuka ndio wakati huu. Unaweza ondoka hapa Jesus Power Center na kumbe unachelewa kutembelewa na Mungu.
Amen.
Haujui ni siku gani ambayo Mungu anakuja na hujui atakupata wapi. Mahali ambapo uliomba Mungu huenda alikusikia Kwa madhabahu haya na wewe ukaondoka, wakati wako ukaisha. Haleluya. Anasema tazama, I am making a new thing. Haleluya. Yesu hakuwaomba kwamba rudini, aliwaacha waende. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Rafiki yako anaweza kuwa anazuia baraka zako, na wewe unamlilianga. Leo amesema sikutaki, wacha kulia. Haleluya. Wacha kwenda kuinama magoti, kwa sababu rafiki yako mwenye huwa mnatembea naye, mnacheza naye mpira, amekwambia mimi sitaki mambo yako tena. Ukinifuata tena nitakupiga ngumi ya kichwa. Unasema sasa amesema namna gani? Unaanza kukusanya kusanya marafiki wengine, alienda mniombee msamaha, na anakwambia mkijaribu kuja nitakuswaga teke, utaona. Bado unalia. Amekutayarishia njia. Tazama, nitafanya jambo jipya. He has gone so that a new thing is performed. Hallelujah. Yesu hakubeki hao kwamba rudini, akasema wacha waende na wacha mimi nitimize ukombozi. Hallelujah. Praise Jesus. Kuna mtu akipoteza kashati tu anaanza kutafuta kijiji kizima na hata hakuna. Bwana asifiwe. Kameenda, kamepotea. Mungu ameona kashati umekatumia sana. Don't beg and don't chase after that lost shirt. Oh, behold, God is making a new thing. Hallelujah. Ameondoa ile kashati ka zamani kenye unapenda kuvaa, kamepeperushwa na upepo huenda, ama mtu amekuja amepita nako. Mungu anataka kureplace na ile mpya. Hallelujah. A new thing. God wants to do a new thing in your life. Hallelujah. Praise Jesus. Anataka kufanya jambo jipya. Tazama, anataka kufanya jambo jipya. Hallelujah. This is a new year. Bado nalilia 2022, bado nalilia 2019. Wengine wanasema 2010 ilikuwa ni mwaka mzuri kuliko mwaka huu. Forget about 2010, 2009, 2007, it is gone. He is making a new thing. Huu ni mwaka wa baraka zako. Haleluya. Usililie miaka iliyoenda, angalia Mungu mwaka huu. This is your year of testimony. Huu ndio mwaka wa ushuhuda wako. Haleluya. Kuna watu wanakumbuka, kuna mzee alikuwa dikoni wetu zamani. Huyo mzee kila wakati alikuwa anakumbuka wokovu wa mzungu, alikuwa anaitwa Ford. Alikuwa akizungumza kila wakati, anasema wakati wa wokovu wa Ford ilikuwa hivi hivi. Yaani Mungu wake alibaki miaka ya 70 na miaka ya 68 mwisho mwisho wakati wa Ford. Haleluya. Mungu ni mpya kila siku. Haleluya. Na yeye habadiliki, lakini matendo yake ni mapya kila siku. Anasema tazama, nataka kufanya jambo jipya. Usitafakari mambo yaliyopita. Hayo yatakuzuia kuona jambo jipya, yatakuzuia kuingia kwenye milango iliyofunguliwa mwaka huu. Haleluya. Serikali ikisema sijui nini na nini, ukiona mambo hayaendi vizuri, kuja kwa Mungu ambaye ako na uhakika wa kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Anasema ninatengeneza, natenda jambo jipya. Haleluya. Hakuna kazi kwa serikali, hakuna kazi kwa kampuni, iko kazi kwa Mungu. Praise Jesus. Mafanikio yako kwa Mungu, maendeleo yako kwa Mungu. Tazama, ninafanya jambo jipya. He is making a new thing. Anafanya jambo jipya. Wacha kujihurumia na kulia na kulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kwamba ile kashati ama ile kiatu unataka kuninunulia, ninunulie saa hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule mwenye anakuimbianga nitakununulia kiatu na akununulii, mwambie ninunulie saa hii.
Kwa sababu usiponinunulia saa hii, Mungu anaenda kunipromote, kuniingisha kwa level nyingine. Anafanya jambo jipya. Sasa kiatu ya pesa kidogo yenye unataka kuninunulia saa hii, sitahitaji siku hiyo, maana nitakuwa nimesonga level nyingine. Haleluya! Kiatu yenye nitakuwa navaa ni cha bei ghali, siwezi kurudi chini tena. Praise Jesus. Mungu anafanya jambo jipya, hata kama wanakudharau, Mungu anafanya jambo jipya maishani mwako.
Amen.
Haleluya. Hata kama hawakuoni kama wewe ni mtu, amini Mungu anafanya jambo jipya. Praise Jesus. Haleluya. Bwana asifiwe. Yale ambayo haukuona kwa mwaka jana yako mwaka huu. Haleluya. A new thing. Waisraeli walikuwa wamekosa matumaini sana, na akawahakikishia, and it happened. Praise Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikwame na mambo ya huko nyuma. Farao alipoambiwa na Musa maneno ambayo Mungu alimwambia. Musa amekuja kwa Farao, anamwambia imebidi ama inapasa waachilie watu wa Mungu waende wamwabudu na wamtolee dhabihu huko. Yeye anakataa. Anakataa. Bwana asifiwe. Anakataa. Haleluya. Unajua kukwamilia kwa Farao kwa hao watu, anasema waachilie waende. Yeye anasema hakuna. Alipata shida sana kwa sababu amekwama huko nyuma. Bado anaona hawa ni watumwa wake, bado anaona ni wafanyikazi wake, bado anaona ni mateka wake, na Mungu amesema imefika mahali niko nafanya kitu kipya, nataka hao watu waondoke mikononi mwako, maana wako huru. Lakini Farao anasema haiwezekani, akawakatalia. Mungu alileta shida, akaleta majipu miili yote, akaleta vyura, akaleta nini, vitu mingi, akaharibu maji ikakuwa damu, yaani mapigo na mateso mpaka watoto wa kiume wale wa kwanza wakaanza kuuawa, mpaka wa Farao wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukwamilia kuachilia watu wa Mungu kuenda mbele. If you stay in the past, ukiishi saa hii maisha ya nyuma, utaharibiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukutia moyo na kukuonya. Yale mambo ya nyuma yatakuharibia mambo mazuri ambayo Mungu anataka kutenda. Farao alilia kwa sababu ya kutojua wakati umefika. Praise Jesus.
Amen.
Wale watu ambao wanafanya ushirikina, wanafunga maisha yako, wanafunga njia zako, huu ndio usiku, huyu ndio Musa amekuja. Bwana asifiwe. Kusema watu wa Mungu, Mungu anataka kufanya jambo jipya. Anasema waondoke. Haleluya.
Amen.
Akikwamilia maisha yako ataona shida, kwa sababu kuna jambo jipya Mungu anafanya.
Amen.
Atawapiga na wewe utakuwa huru na utaenda. Atawagonga na wewe utabarikiwa. Atawagonga na wewe utapona. Haleluya. Kwa maana ni jambo jipya. Haijalishi itafanyika upande wa ule mwingine namna gani na upande wako namna gani. Wakikwamilia maisha yako, atawapiga na wewe utatoka, utaenda salama. Maana ni jambo jipya Mungu anafanya. Leo ni siku ya jambo jipya. Leo ni siku ya ushuhuda mpya. Leo ni siku ambayo Mungu anatengeneza maisha yako tena. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitafanya jambo jipya, je, hamtaliona? Praise Jesus.
Nataka sasa utoke katika mawazo ya huko nyuma. Ukitaka kuona kitu ambacho Mungu anafanya leo hii maishani mwako, nataka uachilie hiyo rekodi, kumbukumbu ya mateso. Ati nilipigwa sana mwaka jana, mwaka jana nilifanyiwa hivi na hivi, mwaka jana, mwaka jana, hiyo memory card hata afadhali vunja vunja na utupe, ili kusudi usikumbuke hayo mambo. Anasema hilo jambo linataka kuchipuka sasa. Praise Jesus. Hakuna kesho ya Mungu sahi. Anasema linataka kuchipuka sasa. Haleluya. Kuwa tayari sasa. We want to move in the new level. Tunataka kusonga kwa hiyo kiwango kingine saa hii. Haleluya.
Amen.
Si kesho. Mungu hajaahirisha, hakuahirisha kwa Israeli. Alipotuma Isaya, alijiza amenituma mimi leo JDC. Anasema hilo jambo linachipuka sasa. Praise Jesus.
Amen.
You better believe it. Ni heri uamini.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Ni heri uamini. Linataka kuchipuka saa hii. Linaanza sasa hivi, halianzi kesho. It is beginning, a new thing is beginning in this service.
Amen.
Hallelujah. Kwa hii ibada ndio inaanza. Je, hamtaliona? Huenda saa hii huwezi ona because it's a spiritual. Inaanzianga kiroho. Hallelujah. Sasa inua aerial. Imani yako sasa inua. Ukitaka uone, inua aerial. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia. Haleluya. Unatarajia nini maishani mwako kuanzia saa hii na kwenda mpaka mwisho wa mwaka huu? Kuna wengine hata hawana mipangilio ya mambo ambayo wanataka kuyatimiza mwaka huu. Nataka sasa inua aerial. Anza kufikiria na kuanza kujipangia mambo ambayo unataka Mungu akutendee mwaka huu, kwamba ikifika that first December uwe umeachieve yale mambo ambayo unataka Mungu akutendee. Haleluya. Kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Do you have faith? Je, una imani? Una matarajio? Una matarajio ya nini? Ni mambo gani unatarajia? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia. Ni matarajio gani ulio nayo? Haleluya.
Amen.
Kuwa na uhakika. Kama unataka uwe mwinjilisti, kuwa na uhakika kwamba Mungu ameanzisha, ameumba uinjilisti ndani mwako. Kama unataka kuwa daktari, kuwa na uhakika kwamba Mungu ameanzisha udaktari. Kama unataka kuanzisha kioski, haleluya,
Amen.
uwe na uhakika kwamba Mungu anasababisha matarajio yako kwamba ukayapokee. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Amen.
Unajua kama mimi ni wewe ungekuwa mimi mwaka huu umefika 2023, umepaka gari nyumbani na umesema, Mungu, hii gari sitaki kurudi nayo kanisani. Nilikataa kwenda nayo na last year na sitaki kuja nayo 2023, lakini unasikia unapigia pikipiki simu, unapiga simu, unapiga pikipiki inafika tano simu na hakuna pikipiki inapatikana kuja kuchukua kwenda kanisani. Kitu kani ndio rahisi, si ni kuchukua jerrycan uende kwa filling station uongeze, ununue lita 5 ya mafuta ukuje uongeze kwa yenye iko kwa hiyo gari, maana hiyo ndio means iko ya kupeleka kanisani. Lakini bado unasema, Mungu, nilisema siendi na hili gari, ndio ulinibariki nayo, limenisaidia miaka mingi, lakini siendi nalo, nataka gari jipya. Na amesema, tazama, ninafanya jambo jipya. Haleluya! Sasa mimi nikanang'ane na yeye ya zamani. Sasa Mungu anasema huyu kumbe ameridhika, vile nimemzuia zuia kuleta haraka, ameridhika, wacha nimwachilie aendelee na yake ya zamani. Haleluya! Hiyo Pajero yangu inaendanga mlio na inashindanga magari mpya kwa hii manjia zote, Bwana asifiwe. Lakini nilisema mwaka huu ni V8. Haleluya. Nilisema mwaka huu ni V8. Hata kama niliyesema hivyo mwaka jana na ukafunga, this is my year. Anasema behold I'm making a new thing. Haleluya. Tuangia huyu Mungu wetu makofi. Ninafanya jambo jipya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So ukiniona na V8 si ya kuomba, kwa sababu sasa sitadharau Mungu. Siku nyingine nitakuja na hiyo Pajero. Lakini kabla V8 ikanyage compound hii, sitakuja na hiyo Pajero. Haleluya. Kwa sababu amenihakikishia kwamba ananitengenezea jambo jipya. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Vijana mnatarajia Mungu awafanyie nini? Wamama mnatarajia Mungu awafanyie nini? Mungu anasema utapokea kile ambacho uko na uhakika kwamba unahitaji kwa Mungu. Uko na uhakika wa kitu gani? Haleluya. Ni mambo gani unataka? Unataka maisha yapi mwaka huu? Behold, I'm making a new thing. Tazama natengeneza jambo jipya. Je, hamutaliona? Haleluya.
Amen.
Je, hamutaliona? Haleluya.
Amen.
Linachipuka sasa. It is beginning now.
Amen.
Haleluya. Si kesho, si kesho kutwa. Wenye wanaamini kuna Mungu anayetenda miujiza, amini saa hii. Usiairishe imani yako. Amekuja kutuambia, tazama, ninafanya jambo jipya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Linachipuka saa hii. Usikuwe na wasiwasi, tuko na Mungu. Yaani ameumba kila kitu. Maisha haya yote, vitu virembo virembo ni vyake. Ameviumba na anataka kupatia wewe mtoto wake unayeamini kwamba yuko. Haleluya. You are not a storage of diseases. Wewe sio ndio ghala la magonjwa. Mwaka huu, yeye mambo umepitia mwaka jana, mateso umepitia mwaka jana, wewe si ndio ghala la mateso. Praise Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona huyu ndugu yangu njoo. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu akufanyie jambo jipya mwaka huu. Mungu akufanyie jambo jipya mwaka huu. Matarajio yako Mungu ayashughulikie mwaka huu. Praise Jesus. Mungu akakutimizie mwaka huu. Anasema tazama, I am making a new thing, a new beginning. Haleluya. Akisema ni Mungu anaanzisha na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Praise Jesus. Ametenda, maana ni Mungu. Nenda uketi. Haleluya. Nani ambaye anasema enough is enough? Nani amesema inatosha? Maisha yaliyopita imetosha. Wangapi wanasema inatosha? Wangapi wanasema inatosha? Nisikie kelele, watu wanasema imetosha. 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 Haleluya. Nataka ushout imetosha. Imetosha. Enough is enough. God is saying, behold, I'm making a new thing.
Amen.
Haleluya. Imetosha. Maisha ambayo umekuwa ukiishi imetosha. Wokovu wa leo na wokovu kesho, hakuna wokovu. Imetosha.
Amen.
Mambo ya kuanguka, kuamka na kufunguliwa imeisha.
Amen.
Hey, wokovu wa mwaka huu unaendelea na kusimama. Praise Jesus. Hakuna tena backsliding, hakuna tena sema sijui nilidanganywa namna gani, hakuna. Maana Mungu anatengeneza jambo jipya. Matarajio yako ni kusimama, matarajio yako ni kusonga mbele, matarajio yako ni kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa na Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anafanya jambo jipya maishani mwetu. Pastor, siku nyingine nikikupigia simu nikwambia tafuta eka 5 ya kanisa la Jesus Power Center, tafuta eka 5. Tutaki kuweka matarajio yetu chini, afadhali tuweke eka 5, hata akitupatia 2 tutasema Mungu ametenda jambo jipya. Haleluya. Na mjuangi kwamba hapa niliwapea pointi 2. Kwa hizi pointi zangu niliwapea pointi 2. Haleluya. Ya kanisa. Lakini nataka nikwambie it is not enough. Kwa sababu pointi 2 kanisa yenye tunataka kujenga linapita hiyo pointi 2. Anasema tazama ninafanya jambo jipya. Kanisa la Jesus Power Center linasonga kwa shamba kubwa. Haleluya. Mwaka huu anasema tazama linachipuka sasa. Hilo jambo ni kama mama amechukua mimba. Haleluya. Wewe wacha kusumbuka na mawazo. Unasema na sasa hata hapa sasa ni wanafunzi peke yake leo. Hao wanatoa wapi pesa ya kununua shamba kubwa? Don't fool yourself. Mungu haoni wanafunzi, anaona watoto wake. Praise Jesus. Na anataka kufanya na watoto wake. Anataka kubariki watoto wake. Haleluya. Uwe mzee uko na movie, ni mtoto wa Mungu. Praise Jesus. We are children of God and he's saying, behold, I'm making a new thing to bless my children. Haleluya. Ninafanya jambo jipya kubariki watoto wangu, na hiyo inaenda kufanyika. Kama hujui kucheza drum set, enda tafuta, ili ukikaa vizuri huwa wanakaa, mimi naonanga wewe kama hujui hiyo, wewe hujawahi ona, nimekuonyesha tu vile inatakana ifanyike. Na hiyo inaenda kufanyika because God is making a new thing. Inakuja hapa. Wenye wanajua kucheza gitaa, ongeza ujuzi, maana gitaa zinakuja. Gitaa zinakuja. Haleluya. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Tunaingia kwa technology world. Haleluya. Hatutakuwa rekodi tena mahubiri na simu, kutakuwa na vitu vya kurekodi mahubiri hapa, na Mungu anaenda kutenda, anasema ninafanya jambo jipya. This is a new beginning. Praise Jesus. Tunaenda mbali. Haleluya. Kwa sababu anatuanzishia mambo mapya. Kama wewe unataka kuwa journalism student, anza kuenda saa hii shule kwa wanafunzi. Maana tukianzisha TV hapa, haleluya, tutaajiri watu wenye wanafanya kwa TV ya JPC TV, wenye watafanya, kwa sababu jambo jipya limechipuka sasa. It has begun. Praise Jesus. Kuna watu hawajui, kuna wengine wanatoka kwa baraka zao. Haleluya, watakuwa wakituoneana kwa TV wakikaa kwa nyumba zao, because that is where we are headed to. Praise Jesus. I have a God that is able. Niko na Mungu ambaye anaweza. Mungu wako huyo anaweza. Mungu wetu huyo anaweza. Anasema ninaanzisha jambo jipya. Je, hamtaliona hili jambo? Haleluya, linachipuka saa hii. Haleluya. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama huwezi kuamini huyu Mungu, sijui utaamini Abunuwasi ama utaamini nani? Tuko na Mungu wa kweli tunayemwabudu ambaye yuko pamoja nasi siku hii kanisani, anazungumza. Haleluya. Mimi ni kinywa chake tu, maneno yanayotoka yanatoka kwake, na anaenda kutimiza hilo jambo kwa utukufu wa jina lake. Tazama, ninafanya jambo jipya. Haleluya. We are moving, tunaenda. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu tufike mwisho ya kuchangachanga vitu hapa. Tutafuga kuku ya kanisa, tutakuwa na ng'ombe wa maziwa ya kanisa tutauza, na tukitaka kufanya mikutano, maziwa yetu tutakunywa kwa mikutano, tutakula mayai yetu kwa kanisa kwa mikutano, na ile yenye tumeuza itagharamia mchele na nyama na vitu vingine, kwa sababu tutakuwa huduma ambayo imeendelea. God is making a new thing. Praise Jesus. God is making a new thing. Nataka uchukue haya maono Na uyashikilie na ukimbie nayo na uombe Mungu na uamini Mungu, kwa sababu hilo jambo limejiumba. Tazama, limechipuka sasa. Je, hamtaliona? Haleluya! Anasema nitatengeneza njia hata nyikani, hata jangwani, hata pasipokuwa na njia, chemichemi ya maji kule kwenye hakuna maji, penye miamba hakuna chochote, hata drill hii ya yenye inadrill maji haiwezi kudrill ikapita hapo, lakini anasema nitatengeneza chemichemi ya maji.
Amen.
Matumaini kwamba milango imefunguliwa, matumaini kwamba maisha yamebadilika, matumaini kwamba Mungu ameshatayarisha mambo kwa ajili yetu.
Amen.
Our future is already determined. Praise God.
Amen.
Mtu anakuona saa na kudharau, lakini kesho yako imeshatayarishwa na Mungu. Haleluya. Ukisikia anazungumzia juu ya chemichemi ya maji, those are blessings and blessings. Wangapi wanaweza hesabu maji? Wanafunzi wenye wanajua hesabu sana wako wapi kwa hii kanisa? Wale wanapitanga hesabu mpaka mwalimu anasema, "I have a good student here. She will score an A or he will score an A." Atuhesabie maji. Hallelujah. Praise Jesus. Kutakuwa na chemichemi ya maji. Anatengeneza chemichemi ya maji mahali ambapo kuna jangwa na miamba. Anaenda kuharibu vizuizi vyote vyenye vinazuia matumaini yako, anaenda kuondoa yote. Bwana asifiwe. Hiyo vitu ambavyo vinafanya unakata tamaa, hiyo your discouraging things, anaenda kuziondoa. Bwana asifiwe. Ile ambayo inafanya uamini kila wakati unakaa wanakuambia amini uamini, anaenda kuponda ponda na kuondoa hiyo yote ili chemichemi ya maji itokezee. That is a new thing. Haleluya. Hata serikali ya Kenya haiwezi hiyo, haiwezi kupata maji kwa hiyo miamba. Watakwambia hii ni gharama kubwa sana, hatuwezi, lakini Mungu anasema atatupatia. Tazama, natengeneza jambo jipya. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Matumaini yako huenda yamerudi, na kama yamerudi hajarudi, nataka nikwambie Mungu bado anatenda miujiza hata leo. Sio Mungu wa historia ati tuseme tu ati Mungu alifufua Lazaro. Kama alifanya na ikaisha, sasa huyo Mungu tunamfuata kwa nini? Bwana asifiwe. Kama huyo Mungu ni Mungu ambaye alifanya na ikaishia huko, mimi singekuwa namfuata mpaka leo. Haleluya. Nilianza kumfuata 1981 November, mpaka leo ningali namfuata, bado namwamini. Kuna wengi wanarudi nyuma, wanakataa huyu Mungu, lakini mimi bado nimekuamilia kwake, kwa sababu najua ni mtenda miujiza. Haleluya! Maisha yangu kufikia saa hii ni muujiza. Kuna watu ambao wanajua maisha yangu, lakini mimi ndio muujiza unaotembea. Haleluya! Ukiniona umeona muujiza wa Mungu. Haleluya! Praise Jesus. I am bringing you a miracle working God.
Amen.
He is here with us.
Amen.
He's saying, "Behold, I'm making a new thing."
Amen.
Hallelujah. That is our God. Huyo ndio Mungu wetu ambaye anaweka mambo yajipange sawa sawa. Praise Jesus. Wanaweza kudharau leo, lakini kuna jambo jipya Mungu ameanzisha.
Amen.
Watashangazwa. Wanaweza kukuchukia leo, lakini kuna jambo jipya Mungu ameanzisha. Watashangazwa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu vile wanakuona si vile watakuona kesho. Praise Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashangazwa na huyo kijana wa Mumias. Huyu kijana alitoka shule university, wakafikiria ni jokes anafanya. Nyumba ya nyasi, kadogo kanyasi, na anasema nataka kuwa mbunge wa Mumias East. Mpaka Washiali yule alikuwa mbunge akasema, mwaka huu mimi siwezi kucontest, nime withdraw. Mungu akianza kukupanga, akianza kufanya jambo jipya, hata vizuizi vinajiondoa tu vyenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbunge mwenyewe anasema nime withdraw. Wengine wakasema kama Washiali ume withdraw, mimi sisi tunaingia. Huyu kijana wa nyumba ya nyasi haturuhusu awe mbunge wa Mumias East. Hey, tazama ninafanya jambo jipya.
Kijana akaendelea mbele akienda na kwa miguu na punda akifanya kampeni. Unaweza kufanya constituency nzima na punda kampeni ukaweza, na watu wakakupatia ka kitu, au wanatarajia wapee kitu na wanaona kama maskini kanakuja na punda. Haleluya! Wewe unafikiria inawezekana, lakini Mungu akasema liwe liwalo, ndio mbunge. Bwana asifiwe. Haleluya!
Amen.
Na ndio mbunge saa hii, na ndio alipita. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati bado wiki 2 ndio wiki 3 ndio kura zipigwe, watu wakasema tunaona kitu kwa huyu kijana, hata kama kanyumba kanyasi, waje tubomoe kanyumba kanyasi, tumtengenezee nyumba angalau room mbili ama tatu hivi ya matope. Wakaenda wakakata miti, wakatafuta mabati, wakaweka, wakatengenezea kijana. Mungu wake anafanya jambo jipya na watu kama mjuangi Mungu, huyo ndio Mungu nakwambia, huyo Mungu aka anafanya jambo jipya. Bwana asifiwe. Wakatengeneza nyumba ya matope ikaisha. Wakasema sasa hii kijana hapa, hata ukianguka kura umepata nyumba. Haleluya. Lakini Mungu hakutaka aanguke kura. He is making a new thing. Haleluya. Anatengeneza jambo jipya. Mjini wa mama akasema nini? Akasema nilikuwa nafikiria huyu kijana anafanya jokes. Kumbe si jokes. Akasema sasa mimi nimejitolea kuplasta hii nyumba yake. Ili isikuwe udongo, ikuwe na plasta, akaplasta yote. Haleluya. Walipotangaza siku hiyo the MP, wakasema ni huyo kijana. Haleluya. Ndio mbunge saa hii. Kwenda Nairobi, hajui Nairobi vizuri, lakini alienda Nairobi. Akaenda kwa rafiki yake mwingine, akakaa kwa nyumba yake. Wabunge wanaenda wako na pesa kabla waapishwe, wanakaa kwa mahoteli kubwa kubwa. Huyu akaenda kwa nini huko kando kando ya mji, mahali penye rafiki yake ako, akaenda kuishi huko. Akaenda kuapishwa na akarudi kwa hiyo nyumba, maana hana pesa. Hata transport rafiki yake ndiye alimpatia kuenda kuapishwa. Lakini Mungu anafanya a new thing. Kile Mungu atafanya watu watafikiria ni hivi hivi tu. Bwana asifiwe. Wataanza kufikiria ni hivi hivi, hata wakudharau na kukucheka. Lakini Mungu atakuwa ameanzisha kitu. Haleluya. Atafuatilia watu wenye imani. Inua aerial juu. Praise Jesus. Inua imani yenu juu. Amini huyu Mungu ataanzisha kimchezo mchezo, lakini atafanya kitu ambacho watu watashangaa.
Amen.
He's making a new thing.
Amen.
Haleluya. Imani kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo ya imani hayaonekani. Praise Jesus. Mungu aliniambia kwa maombi juu ya kanisa ambalo tutajenga, na huwa nawaambia juu ya hilo jambo hilo. Ni jambo jipya na ni mwaka huu linaenda kufanyika.
Amen.
2023, praise God. Linachipuka sasa hilo jambo. Imechukua muda mrefu tangu 98. Watu wanafikiria tu hivi hivi. Huyu Yesu anasemanga maneno tunaifanyiki. Oh, I have a God that keeps his promises. Mungu wangu huwa anafuata na kutimiza ahadi zake. Kuchelewa kwa mwanadamu si kuchelewa kwa Mungu. Mungu anakuja kwa wakati. Ikifika wakati wake inaenda kutendeka. Haleluya. Watu watashangaa. Praise Jesus. Wakati malori ya mawe, malori ya simiti, matrela zikianza kukanyaga sehemu hii. Bwana asifiwe. Ni jambo jipya Mungu anaanzisha.
Amen.
Je, hamutaliona? Haleluya. Je, hamutaliona? Praise Jesus. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu. Pigia huyu Mungu makofi. Tuko na Mungu. We have a God that is able. Haleluya. Mungu ambaye anaweza, tuko naye. Hey. Sema Mungu wangu anaweza yote.
Mungu wangu anaweza yote.
Mungu wangu anaweza yote.
Mungu wangu anaweza yote.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa mafanikio.
Mwaka wangu mafanikio.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa ushuhuda. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kutembelewa na Mungu.
Kutembelewa na
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kusimama kwa wokovu.
mwaka wangu
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kuwekwa huru.
Kuwekwa huru.
Mwaka huu ni mwaka wangu.
Wa historia mpya. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kushangaza watu. Pigia Mungu makofi. Haleluya. Tazama, ninafanya jambo jipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utasahau mambo mengine, kumbuka tu, tazama ninafanya jambo jipya. Tusimame. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nipeane fursa. Kama kuna watu wanataka niwaombee hapa mbele, unaweza kuja. Na kama hakuna, nitaomba general prayer. Haleluya. Kama ungependa niombe na wewe, njoo hapa mbele. Tazama, ninafanya jambo jipya. Damu ya Yesu Juu, nataka tuombe pamoja. Naomba muinue mikono yenu juu. Mungu anakuja kukutana na hitaji lako mahali ambapo upo pale. Nguvu za Mungu zinaenda kukushukia, nguvu za uponyaji na ukombozi, nguvu za mabadiliko maishani mwako, nguvu za kuondoa laana, nguvu zinaondoa mateso zinaenda kushuka juu yako sasa. Mungu anaenda kushughulikia. Amesema, tazama, nafanya jambo jipya, litachipuka sasa. Leo hii siku yako, kuna jambo Mungu anaenda kutendea lile ambalo litashangaza watu. Mahali ambapo upo pale, kuna uweza wa Mungu. Huyo Mungu ambaye amenena na sisi amekuja ili kwamba akatende miujiza. Nataka tuuamini, uamini huyu Mungu, uamini huyu Mungu, uamini huyu Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, niye mtumishi wako nishakamilisha kazi ulionituma kutenda Bwana. Nimewasilisha ujumbe wako jinsi ulivyotaka watoto wako wakasikie. Baba, anza kutenda mambo, kudhihirisha ukweli wa jambo ambalo Bwana umenena siku hii. Umesema unatimiza, unatenda jambo jipya maishani mwa watu wako. Baba, naachilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Oh yes, Lord.
Ukombozi ukashuke katika maisha ya kila mmoja, mahali ambapo wamesimama au wamepiga magoti, Baba, wafikie pale, wafikie pale, wafikie pale.
Oh my Father. In the name of Jesus. Oh my Lord. Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hurumia kila mmoja Bwana, jinsi Baba wanakuamini, washukie kwa nguvu za ajabu, nguvu za ukombozi, nguvu za uponyaji, nguvu za kuisha nafsi zao, kuwafanya wapya, kuwatakasa, kuwahurumia, kuwatengeneza tena.
Kwa jina la Yesu. My Father, in the name of Jesus. Tunatangaza. In the name of Jesus. Tunatangaza. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Na haribu nguvu zote za kimapepo, nguvu za shetani, nguvu za mateso, na haribu hizo nguvu zote zinazowasungukia, kuwaletea magonjwa, kuwaletea laana, kuwaletea Bwana kukataliwa, kuwaletea kutokuwa na imani.
Kwa jina la Yesu. Ishike moto. Tunavuta. Kwa jina la Yesu. Yes. Tunaivunja. Kwa jina la Yesu. Ichomeke leo. Kwa jina la Yesu.
Hiyo yote na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hata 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 hata. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Naitisha moto wako.
Yes.
Kama kuna nguvu za giza, kama kuna ushirikina umeshikilia watu wako, kama kuna ushirikina umeshikilia watu wako, kama kuna nguvu za kiuchawi, leo ishike moto, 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 ikateketee katika jina la Yesu, ikateketee, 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 iteketee, iteketee, in the mighty name of Jesus.
Holy fire. Kwa jina la Yesu. Iharibu. Kwa jina la Yesu. Ibomolewe. Kwa jina la Yesu. Ishike moto. Fire! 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Out! Kwa jina la Yesu. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka! Chomeka!
Haribu vifungo, haribu vifungo, minyororo yote ambayo wamefungiwa watu wa Mungu, nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ikatike yote. Ikatike. Ikatike. Tunaivunja. Tunaikata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe shetani, chukua vitu vyako, ondoka kwa watu wa Mungu, ondoa aibu, ondoa mateso, ondoa magonjwa, ondoa uchawi, in the name of Jesus.
Out! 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 Out now! Out now! Kwa jina la Yesu. Toa! Ondoka! Kwa jina la Yesu.
Ondoa, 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 ondoa katika jina la Yesu.
Ondoa kila kitu. Ondoa, ondoa. Out! Out! Out now! In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Naachilia nguvu za uponyaji kwa wale ambao ni wagonjwa sasa, ni wakati wako wa uponyaji.
Yes. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Naachilia nguvu za uponyaji zikashuke, hizo za mbinguni zikashuke kwa wale ambao ni wagonjwa katika jina la Yesu.
Kwa hiyo nguvu za Bwana. Kwa hiyo nguvu za Bwana. Kwa jina la Yesu. Receive. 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 Kwa jina la Yesu. Yes.
Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Wale wote wanateseka kwa njia moja au nyingine, ni wakati wako wa kutembelewa na Mungu, ni wakati wako wa kupokea muujiza, ni wakati wako wa kukumbukwa.
My God. My God. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes. My Father.
Mungu Baba,
Yes.
na Inua mkono wangu juu ya watu wako wale wameteswa kwa jinsi moja au nyingine, mateso, wamejaribu hili na lile, haijawezekana, wameumizwa, wameumia, wameumia, hawajui wafanye nini.
My Father. Yes, Lord. My Lord. Yes. My Father.
Leo ni wakati wao.
Yes, Lord.
Baba, naitisha nguvu, nguvu za ukombozi, nguvu za ukombozi, nguvu za ukombozi, naachilia juu yao, naachilia juu yao, naachilia juu yao katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Go now. Go now. Tembea sasa. Tembea sasa.
Moto wako Bwana
Yes.
ukachome vitu vyote vya uchawi ambavyo vilikuwa vimeshikilia watu wa Mungu, vitu vyote vya uchawi.
Yes.
Kama kuna yeyote miongoni mwao ambao ameshikwa na wachawi, ni wakati ya wachawi kuona vitu vyao vikiungua.
My God. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Chochote kinatumika kwa uchawi mahali ambapo kiko, ili kutesa hao watu wa Mungu, kutesa watoto wa Mungu, naitisha moto in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu.
My Lord. My Father. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Moto sasa. In the name of Jesus. Yes.
Mahali ambapo kuna nguvu za kiuchawi, pakateketeza hii, pakateketeza hii, pakateketeza hii, na hao watu wa Mungu wakaachiliwe huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Inueni mikono yenu juu na mnyamaze. Ni wakati wa operesheni kubwa ya Mungu.
My Father.
Tusimame sisi wote, kanisa lote lisimame juu. Operesheni inaenda kuanza, jambo jipya linaenda kufanyika.
In the name of Jesus.
Inua mikono yenu juu, wale ambao mmekuja mbele, wale mko nyuma, kama unaweza kuinua mkono wako waelekezee.
Yes.
Kuna kitu kipya kinaenda kufanyika sasa hivi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna nguvu za mapepo zinaenda kulia zikienda kiachilia watu.
In the name of Jesus.
Na ushers, chungeni milango hiyo ya juu na ya chini.
Yes.
Ushers, kaa, nataka nione mtu juu huko na mtu chini huku, kwa milango ya juu na milango ya chini. Inaweza, kuna uwezekano kwamba nguvu za Mungu zikishuka, kuna mapepo ikitaka kutoroka, inataka kutoroka na mtu, lakini watu wakuwe macho kwa mlango wa huko na mlango wa huko juu. In the mighty name of Jesus.
Oh yes, Lord.
Inueni tu mikono yenu juu. Jambo jipya linaenda kufanyika.
In the name of Jesus.
Mungu anasema, je, hamtaliona? Linaenda kuchipuka sasa, si kesho. Ni leo hii ndio wakati. Wale wote wanaokuonea, wale wote ambao wanafikiria utabaki hivyo hivyo, wale wote wanaenda kushangazwa, maana Mungu amekutembelea.
Naomba wachukuliwe wale wako na watoto.
Thank you Lord. Inueni mikono yenu na muamini Mungu.
Kama uko na mtoto, peana.
Mungu anakuja pale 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 penye uko.
Peana mtoto, peana mtoto.
Yule atakaye kukusa si bishop, ni Mungu. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Inueni mikono yenu juu. Na maroho zozote ambazo zinakutesa, kama iko saa hii italia na kuenda mbio, itaachilia watu.
In the name of Jesus. Yes.
Thank you Lord.
My God.
Thank you Lord.
My God.
Thank you Jesus.
Yes, Lord.
Nguvu za Mungu zimeshuka. Unakaribiwa, karibu nguvu za Mungu zikufikie.
Oh, yes.
Zimekuja.
Touch. In the name of Jesus.
Father, reveal yourself. You are a powerful God. You cannot do things in silence, O Lord. Mighty operation, let it start now. Mighty operation.
My God.
In the mighty name of Jesus. Father, begin now. From my right hand, Lord. Begin now. From my right hand, Lord. You are operational. You are operation. My right hand, O Lord. Going to the left. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Deliverance, let it begin now.
Deliverance, let it begin now. Kifungo kikatike, kikatike vyote, kikatike kwa jina la Yesu, kikatike kwa jina la Yesu, kikatike kwa jina la Yesu. Wale ambao wanaona maroho za kutisha usiku, hizo maroho zitoweke, zikaachiliwe na kuamuru, ikaende sasa, ikalie ikienda katika jina la Yesu, ikaondoke sasa, ikaondoke sasa, ikaondoke sasa, ikaondoke sasa. Nguvu za Mungu zianze kufanya operation, hizo nguvu, hizo mateso za watu zianze kuondoka. In the mighty name of Jesus, deliverance, oh Lord, deliver your children, deliver your sons and daughters, deliver them, oh God. Set them free, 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 set them free. The mighty name of Jesus. Set them free. The mighty name of Jesus. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord. Do it, my Father. You've said you are doing a new thing. Do it, Father. Do it, Father. Do it, my God. Reveal yourself in greatness. Reveal yourself in greatness. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu za ukombozi ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. In the mighty name of Jesus. Nguvu za ukombozi ndio hizo, nguvu za ukombozi ndio hizo. Achilia nguvu za ukombozi, achilia nguvu za ukombozi, achilia nguvu za ukombozi. Haribu nguvu, haribu madhabahu, haribu maroho, haribu zote, angamiza vituo vya giza, angamiza yote in the name of Jesus. Destroy, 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 destroy in the mighty name of Jesus. Destroy in the name of Jesus. Destroy in the name of Jesus. Destroy in the name of Jesus. No power shall torment your children, Lord. No power shall torment your children. Na achilia nguvu kwenu. Pokea ukombozi, kupokea upya sasa. Jambo jipya lianze, jambo jipya lianze, jambo jipya lianze, jambo jipya lianze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia huru, achilia huru, achilia huru, achilia huru. Neema ya Bwana ishuke, neema ya ukombozi, neema ya upya. Kazi wapokee, maisha mapya wapokee, biashara wapokee, wapokee huduma, wapokee ndoa, wapokee maisha mazuri, wapokee elimu nzuri, wapokee watoto wazuri in the mighty name of Jesus. Wapokee neema ya Bwana in the name of Jesus. Father, I destroy every power of darkness. I destroy zile nguvu ambazo zimenyamaza na kujia kwa uwezo wa Mungu, zile nguvu ambazo zimetulia ndani ya watu, leo mtatoka in the mighty name of Jesus. Mungu amesema anafanya jambo jipya. Ondoka, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, kuanzia mkono wangu wa kuume kwenda mkono wa kushoto, na achilia nguvu za Bwana, na achilia nguvu za Bwana za ukombozi, na achilia nguvu za Bwana za ukombozi. Miungu yote ikaangamie in the mighty name of Jesus. I render you powerless. Satan, I render you powerless. Wewe ambao unatesa watoto wa Mungu, wewe ambao unashikilia maono yao, wewe ambao unashikilia maisha yao, wewe ambao unashikilia baraka zao, achilia hao sahi, achilia hao sahi katika jina la Yesu. Na achilia moto, moto ukawake, moto ukachome madhabahu hayo, moto ukachome madhabahu hayo, moto ukachome madhabahu hayo katika jina la Yesu. I render you powerless now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale wote ambao wamesimama nyuma, ambao hawakuja mbele, neema ya Bwana ikushukie, neema ya Bwana ikushukie mahali ambapo uko, pokea neema ya Bwana ya ukombozi, na achilia nguvu za ukombozi kanisani mote, nguvu za ukombozi kanisani mote, Nguvu za Mungu zitembee kila mahali watu wako wamesimama. Madhabahu yanachomeka, madhabahu yanachomeka, nguvu za mateso zinaponyomeka, laana zote zinachomeka, magonjwa yanaungua kila sehemu kanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watu wako wawekwe huru leo. Jambo jipya lifanyike kwa utukufu wa Mungu. Wote walioitwa maskini, umaskini ufike mwisho katika jina la Yesu. Wale waliowekewa majina kwamba ni ombaomba, ikafike mwisho. Wale hawana heshima, ikafike mwisho. Wale ambao wanateseka usiku na mchana, ikafike mwisho. Naitisha nguvu tena mara nyingine, naitisha nguvu mara nyingine, na katika jina la Yesu hizo nguvu zikashuke kanisani mote, zikatembee kwa ukombozi mkuu. Mateso na nguvu za giza yote ikakwisha nguvu katika jina la Yesu. Kanisa lote liwekwe huru, wazee wawekwe huru, wavulana wawekwe huru, wasichana wawekwe huru, watoto wawekwe huru, wamama wawekwe huru katika jina la Yesu. Anzisha ukurasa mpya maishani mwa kila mmoja. Anzisha ukurasa mpya maishani mwa kila mmoja. Wakumbuke siku hii kwamba Mungu ulisema na umewatembelea kwa nguvu za ajabu, maana wewe ni Mungu. Hurumia kila mmoja kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante. Jambo jipya lianze sasa, jambo jipya lianze sasa. Mwaka huu watu hawa ambao umewaleta kanisani leo wakashuhudia mabadiliko makubwa katika jina la Yesu. Baba, asante. Jina lako likabarikiwe, jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Tuambie Yesu makofi. Wale wote umesimama, shangilia Bwana, maana Mungu amefanya jambo jipya. Uende ukiamini kwamba Mungu amekutembelea na amekushughulikia in the mighty name of Jesus. Twende tukae chini. Hallelujah. Thank you Jesus. Naachilia nguvu za ukombozi kwa huyu binti wa Mungu. Kama mateso yote kuanzia mkono huu nimemgusa, ikaondoke, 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 ikaondoke. Shetani, mateso yako chukua, chukua sasa. Chukua yote. Chukua yote. Chukua, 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 chukua. Enda nayo. Chukua yote in the mighty name of Jesus. Chukua, shikilia yote. Chukua yote. Chukua. Chukua yote. Chukua yote. Chukua katika jina la Yesu. Achilia, huyu ni mtoto wa Mungu. Mwachilie.
Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo muda umemtesa imetosha, hiyo muda umemhangaisha imetosha.
Mwachilie. Mwachilie in the mighty name of Jesus. Ninyi ni kina nani?
Natangaza kipindi cha mateso kimefika mwisho.
Nyinyi ni kina nani?
Achilia maisha ya huyu mama katika jina la Yesu.
Mlikuwa kwa Mama Rose. Wewe ni nani?
Baba, mahali nimeshuka.
Wewe ni Roba. Wewe ni unataka nini?
Nataka kumuua msichana.
Umuue, muue, muue. Utamuua na nini?
Nitamuua na panga.
Panga. Uko naye? Chukua panga yako. Chukua panga yako. Chukua panga yako. Chukua katika jina la Yesu. Chukua, chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Roho ya uuaji, ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Ondoka in the name of Jesus. I command you and destroy you. Hauna nguvu tena. Hauna mamlaka tena. Chukua vitu vyako na uende, maroho zako na uende in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Kuanzia leo umeshindwa. Hauna uwezo tena. Hauna mamlaka tena. Huna mamlaka tena. Huna mamlaka tena. I destroy your power in the name of Jesus. I destroy your power in the name of Jesus. I destroy your power in the name of Jesus.
Madhabahu inayohangaisha huyu, hiyo madhabahu ninaikamata.
The name of Jesus.
Baba, ninatangaza saa hii, waliomfunga waanze kulia wenyewe, waliomfunga waanze kulia wenyewe, waliomtesa waanze kulia wenyewe.
Maisha yako yanarejeshwa tena. Nyota yako inarejeshwa tena. Anza maisha mapya kuanzia leo. Anza maisha mapya kuanzia leo.
Ninageuza kila machozi, ninageuza kila kilio iliyokuwa juu ya maisha yake Bwana, ninatangaza maadui wakalie wenyewe zake wakaangalie wenyewe.
Anza maisha mapya kuanzia leo. Anza maisha mapya kuanzia leo. Moto wake juu yako. Moto wake juu yako. Moto wake juu yako. Moto wake in the name of Jesus. Moto wake. Chomeka, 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 chomeka.
Chomeka, chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Kila nguvu zote zikaondoke, iliyo ziondoke katika jina la Yesu, iondoke yote.
Achilia nyota yake.
Mwisho wa mateso yako, mwisho wa mateso yako,
Achilia nyota. Achilia nyota. Achilia nyota.
mwisho wa mateso yako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uwekwe huru.
Achilia haraka. Achilia haraka.
Mungu akakuponya nafsi yako, mwili wako na moyo wako.
Achilia nyota. Achilia iko.
In the name of Jesus. Thank you, Father.
Achilia haraka. Kila Achilia vitu vyake.
I anoint your daughter with
Achilia vitu vyake. Achilia vitu vyake. Kwenye hiyo tumbo ninawasha moto.
the holiness of God and righteousness.
Kwenye hiyo tumbo ninawasha moto. Ninawasha moto.
May your daughter, Father, be right before you, be holy before you, every day, every night.
Yeyote amekaa ndani yako.
Thank you, Father.
Anza
I sprinkle the blood of Jesus all over. In case there is any power in her that has not been destroyed, let it burn now. Let it burn now. Let it burn now. In the mighty name of Jesus.
Wewe ni nani?
Any demon that is still in you, any power of hell, let it burn now.
Wewe ni nani? Nakutangaza Nakutangaza damu ya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Wewe ni nani uliyeshika anga yangu?
Be restored in the name of Jesus.
Wewe ni nani?
Everything that was taken away, let it be restored to you in Jesus' name.
Wewe nani umekaa ndani yako?
Thank you, Father.
Wewe ni nani? Ni nani wewe?
We commit her before you in the name of the Father,
Wewe ni nani?
the Son, and the Holy Spirit.
Hapa kwenye hiyo tumbo ninawasha moto.
Amen. Thank you.
Ninawasha moto kwenye hiyo tumbo. Ninawasha moto kwenye hiyo tumbo. Hiyo madhabahu ambayo nimemaliza. Hiyo madhabahu ianze kuongea. Hiyo madhabahu ianze kuongea. Hiyo madhabahu ianze kuongea. Maroho za uchawi ninakamata. Maroho ya uchawi ninakamata. Maroho ya kurithi damu ya ukoo. Hiyo madhabahu ninaikamata sasa.
Baba, asante kwa huyu mtoto.
Hiyo madhabahu ninaikamata sasa.
Namkabidhi mikononi mwako nakwambia amani ya Bwana maishani mwake.
Hiyo madhabahu ninaikamata sasa.
Mponye kuanzia kichwa hadi miguu yake.
Ianze kunena sahihi. Ianze kunena sahihi. Ianze kunena sahihi.
Naachilia nguvu zako juu yake.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, maana hatateseka, hataumia.
Nini nani? Nini nani mwanamke?
Mtendee mambo makubwa mwanadamu hawezi, kwa utukufu wako.
Nini nani?
Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Nini nani mko ndani yake? Eh?
Amen.
Eh? Nini nani? Sema haraka, nini nani? Eh? Nini nani mko ndani yake?
Baba Mungu wetu, mfalme wa falme, kimbilio la watu wako, msaada wa mioyo.
Nini nani mko ndani yake? Amuongei? Ninaasha moto juu yenu. Ninaasha moto juu yenu.
Moto wa Yesu.
Ninaasha moto juu yenu.
Asante kwa maana una uwezo wa kutenda mambo makubwa mwanadamu hawezi kutenda.
Msipoongea muanze kuchomeka. Muanze kuchomeka.
Yesu,
Muanze kuchomeka.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia mahali nimeshika hadi kwenye unyayo wa miguu.
huyu ni binti wako na ni hekalu lako Bwana, mahali ambapo Roho Mtakatifu
Hapo kuna waka moto. Hapo kuna waka moto. Hapo kuna waka moto.
Moto.
anakaa.
Kusanyeni vitu vyenu. Kusanya vitu vyenu.
Leo Jehova, neno lako linasema unatenda jambo jipya, maisha yake hayatakuwa maisha ya kukwama, haitakuwa maisha ya kukwama.
Kusanyeni vitu vyenu. Kusanya kila kitu ambacho mmekuja nayo. Chukueni virago vyenu. Haraka. Chukueni vitu vyenu haraka. Eh?
Ati anaanza vitu vinakwama, anatengeneza vitu ambavyo haviendelei.
Chukueni vitu vyenu.
Bwana, naondoa stagnation yote maishani mwake, kila nguvu zile ambazo zinapigana na maendeleo yake, inapigana na progress yake, hizo nguvu zishike moto, hizo nguvu zishike moto in the mighty name of Jesus.
Hiyo ni moto.
Naachilia ukombozi, naachilia ukombozi kwa binti wako, maroho za kuzimu zinazoleta mateso maishani mwake na kwa vitu vyake. Leo hii I destroy, I destroy, I destroy, I destroy, I destroy, I destroy you in the mighty name of Jesus. I destroy you in the name of Jesus. Naitisha moto, moto wa kuchoma na kuharibu kila kazi ya shetani, kuharibu ushirikina na uchawi yote ambayo umepangiwa ili iharibu maisha yako, iharibu nyota yako, iharibu maendeleo yako, iondoke, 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 iondoke katika jina la Yesu. Iungue yote, iungue yote, iungue yote, iungue yote, iungue yote, iungue yote katika jina la Yesu. Ikaungue yote, ikaungue yote in the name of Jesus. Mahali wamefanyia ushirikina na uchawi, moto wa Mungu ushuke pale, moto wa Mungu ushuke pale, hiyo vitu vya uchawi vikachomeke, vikachomeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I destroy you, I destroy you, I destroy you, I destroy you in the mighty name of Jesus. Hauna nguvu ya kutesa binti wa Mungu, hauna uwezo. Naondoa mateso yote maishani mwako, naondoa mateso yote maishani mwako, naondoa mateso yote maishani mwako.
Na zote maneno
Ikaungue, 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 ikaungue yote katika jina la Yesu.
Shetani, ninyi mliotumwa kutesa huyu binti wa Mungu, kutesa maisha yake, kuharibu kila kitu chake, chukueni hizo vitu mliokuja nazo, chukueni zote na kuamuru kwa jina la Yesu.
Uwepo wako ukaingie katika milango yote ya kuzimu iliyofungia huyu binti wako mfalme. Malaika wako wakaingie kwa silaha, wakaingie kwa mituki, my Father, wakaharibu kila kambi ya shetani wakachome
Chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua, chukua yote, weka chini, weka chini, choma mwenyewe, choma in the mighty name of Jesus.
kwenye machozi, vita vya ndoa ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza kuanzia sasa, wanaohangaisha,
Kuanzia leo pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost.
hauna mamlaka sasa. Ondoka na vitu vyako, ondoka na vitu vyako, ondoka na vitu vyako, beba virago vyako uende.
Receive everything that you have lost. Be restored, be restored, be restored, be restored in the mighty name of Jesus.
Ninakutangazia shetani, hauna nyumba mahali hapa, hauna makao ndani ya huyu mama, hauna makao ndani ya moyo wake, hauna makao ndani ya bodi wake. My Father, my dear God, ninatangaza kuanzia leo, waliomfunika kwa ua la moto, waliomnenea mabaya, waliomnenea maneno ya laana, waliomweka kwenye kifungo, ninatangaza kuanzia saa hii kambi zao zikawake moto, maeneo yao yakachomeke in the mighty name of Jesus.
Urejeshewe mali yako, urejeshewe mipango mizuri uliyokuwa nayo, urejeshewe nyota yako, urejeshewe kizazi kizuri, urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe in the name of Jesus. Urejeshewe familia ambayo imesimama, familia ambayo inasimama, familia ambayo inapendana, familia iliyo na nguvu mpya, familia ambayo ina upako itakayetembea kwenye uwepo wa Mungu, ukarejeshewe, ukarejeshewe in the name of Jesus.
Bwana, ninaitisha Roho akaingie kwenye akaingia kwenye akaanza akaanza kila kazi, akaharibu kila kazi.
Wanaokuonea, wanaokuonea, wanaokuonea wivu, wanaokupangia mabaya, waipike leo, waipike leo, waipike leo, waipike katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana ingia, malaika wa Bwana ingia, malaika wa Bwana ingia, vunja vunja kila maagano, haribu kila maagano, haribu kila mkataba. Baba,
Bwana, anzisha jambo jipya kwa utukufu wako, anzisha jambo jipya kwa utukufu wako.
kwenye huo mgongo ninaasha moto. Hapo mahali umelala kuna waka moto.
Baba, asante, jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe.
Hapo mahali umelala kuna waka moto. Hapo mahali umelala kuna waka moto.
Tenda yale ambayo ulisema utatenda leo, maana haukunena bure, ulikuwa na makusudi.
Kila spirit ya devil ambayo imejificha ndani ya mnyama na mifupa yake, hiyo spirit ianze kuchomeka.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akapokee kile kyote kilioibiwa kwake.
Hiyo spirit ianze kuchomeka. Hiyo madhabahu ianze kuchomeka. Hiyo madhabahu ianze kuchomeka. Hiyo madhabahu ianze kuchomeka.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen, amen.
Hiyo madhabahu ianze kuchomeka. Ichomeke, ichomeke, ichomeke. Hiyo madhabahu ichomeke sasa. Hiyo madhabahu ichomeke sasa. Roho wa kigugumizi sikia. Ondoka ndani ya mama. Ondoka ndani ya mama. Ondoka ndani ya mama. Wewe ambao unamzuia kunena. Wewe ambao unamzuia kusema. Achilia kinywa yake. Achilia kinywa yake. Achilia mdomo wake. Achilia ulimi wake. Achilia ulimi wake. Wewe ni nani huko ndani yake? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe nani mwanamtesa? Usipoongea ninaasha moto juu yako. Ninaasha moto juu yako. Leo lazima uende. Leo lazima uende. Leo lazima uende.
Mungu, haja ya huyu binti wako unaijua.
Baba, ninaitisha moto mara ya kwanza. Ninatangaza moto ukaanze kuwaka.
Amekuja kwako, amesurrender, na naamini kwamba Mungu uliyezungumza leo kwamba unaanzisha jambo jipya, uko hapa kumwanzishia.
Ninaitisha moto wa kwanza mfalme. Moto unayeleta deliverance. Moto unayeleta ukombozi. Ukashuka kuanzia saa hii.
Mimi mtumishi wako umenipa nguvu ya kubomoa na kuharibu kila kazi zote ambazo zinainuliwa kinyume cha watu wako.
Ukashuka kuanzia saa hii. Hiyo mitungi ya uchawi, hiyo mitungi ya damu ya ukoo, hiyo madhabahu ya mateso, maroho ya vijiji, maroho ya kumhangaisha, ikashike moto sasa, ikashike moto sasa, ikashike moto sasa, ikashike moto sasa.
Umenipa mamlaka ya kuharibu, umenipa mamlaka ya kuharibu na kujenga upya maisha ya watu wako kupitia kwa jina lako Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Baba, leo hii nachukua mamlaka kinyume cha kazi zote za shetani ambayo inainuka kinyume cha binti wako, kinyume cha familia yake, kuleta mateso, kuleta ugumu wa maisha, changamoto nyingi, yoyote Bwana ikang'oke, ikaondoke ndani mwake, ikaondoke ndani mwake, ikaondoke sasa, ikaondoke, na achilia nguvu zako ndani mwake.
Nakuamrisha wewe shetani, upige nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, lia ukienda, lia ukienda, lia ukienda, lia ukienda haraka, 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 lia ukienda haraka.
In the mighty name of Jesus, I release the anointing to crush every principality of the enemy.
Yake, yake ondoka, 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 ondoka haraka, ondoka katika jina la Yesu.
I release the anointing, Father, to destroy every altar against your altar in her life.
Baba, hapa kwenye mikono ninaasha moto. Operation ya Roho Mtakatifu iingie kwenye mikono iyavunje kila maagano, iharibu kila communication.
In the mighty name of Jesus. Everything, Father, that is operating against our life, let it catch fire.
Chochote mmepanga kufanya tunakataa. Kile mmepanga kufanya mwaka huu tunakataa.
Let it catch fire. Let it catch fire.
Kile mmepanga kwenye mji wake tunakataa.
Right from the bottom of our feet to the top of our head.
Kile mmepangia watoto wake tunakataa.
Your fire, let it be rekindled the more, my Father.
Ninatangaza saa hii
Your fire, your fire. Let it start burning. To burn and to destroy. To burn and to destroy. To burn and to destroy. All hexes and incantation, let it be destroyed. All spells against our life, let it be destroyed in the mighty name of Jesus.
Ninatangaza mwanze kuangamia. Ninatangaza mwanze kuangamia. Ninatangaza mwanze kuangamia.
Naachilia nguvu zako ndani ya maisha yake.
Wanawake wachawi mliyeshika Nyota ya familia hii ninawaangamiza kwa moto, ninawaangamiza kwa moto, ninawaangamiza kwa moto, ninawaangamiza kwa moto. Hiyo mitungi ya kiuchawi ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka.
Father, have mercy now. Father, have mercy now. I beg you, Lord, have mercy.
Hiyo malaika wa giza,
This is your daughter. This is your daughter, Father.
Ondokeni,
Have mercy on her life.
mko mateka mikononi mwenu leo.
Have mercy.
Lazima mtamwachilia, lazima mtamwachilia.
Start that operation. You said you will do operation in the lives of your people.
Ninyi ambayo mmekaa kwenye mwili wake, ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa.
Ulisema utafanya operation kubwa ili kuharibu, kuteketeza.
Tafuteni njia ya kwenda haraka, tafuteni njia ya kwenda haraka, tafuteni njia ya kwenda haraka, tafuteni njia haraka, tafuteni njia haraka.
Bwana, ianze sasa. Kuanzia mkono wake wa kulia ianze sasa, hadi mkono wa kushoto ianze sasa.
Hiyo mzigo ingia, ingieni kwenda kiwango, ingieni haraka, ingieni haraka, ingieni haraka.
Kila kazi zote ambazo zimefanyika kwenye maisha yake iteketee, iteketee, iteketee katika jina la Yesu, iteketee katika jina la Yesu, iteketee kwa jina la Yesu, iteketee kwa jina la Yesu.
Hizo maroho za nyoka, hizo maroho za manyoka,
Maroho za kuzimu, huna mamlaka, nimewateka nyara.
ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa. Mfungueni, mfungueni kila pete mmemvalisha, hiyo pete ishike moto, hiyo pete ishike moto, hiyo pete ishike moto, hiyo pete ishike moto.
I arrest you. I arrest you. I arrest you in the mighty name of Jesus. I arrest you in the name of Jesus.
Kila saini ambayo mnatumia ili kuona nyota yake, hiyo saini ishike moto, hiyo saini ishike moto, hiyo saini ishike moto, hiyo saini ishike moto, hiyo saini ishike moto.
I arrest you. Nawateka nyara katika jina la Yesu. Nawateka nyara katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo, leo ni siku yenu, lazima muende, lazima muende, lazima muende.
Wewe roho ambao unajifanya bubu, kila mara unafukuzwa, unajifanya bubu, unajifanya kiziwi. Leo nimekutambua wewe si kiziwi na wewe si bubu.
Kama sio nina maplot na mzee, hizo milango ya mapepo ipasuke sasa, ipasuke sasa, ipasuke sasa.
Sikia sauti ya Mungu kupitia kwangu. Chomeka, chomeka kuanzia kwa huu mkono, chomeka sasa in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Chomeka, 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 teketea sasa in the mighty name of Jesus.
Shike moto. Hiyo mizigo shike moto. Hiyo mizigo shike moto. Hiyo mizigo shike moto.
Teketea sasa in the mighty name of Jesus.
Hiyo mizigo shike moto. Hiyo mizigo shike moto. Hiyo mizigo shike moto. Hiyo mizigo ichomeke. Hiyo mizigo ichomeke.
Huna mamlaka tena, huna uwezo tena, huna nguvu tena, huna uwezo tena, huna uwezo tena.
Hiyo mizigo ichomeke. Kwenye huu mgongo inaasha moto. Inaasha moto. Hiyo moto yake. Hiyo moto inawaka. Hiyo moto inawaka.
I arrest you in Jesus name.
Hiyo moto inawaka. Chomeka, chomeka, chomeka.
Baba, kumbuka huyu binti yako.
Chomeka, chomeka, chomeka. Ingia kuzimu mwenyewe.
Jinsi nimeconnect na yeye kwa huu mkono, iwe connection yako na yeye.
Ingia kuzimu mwenyewe. Ingia kuzimu mwenyewe.
Chochote ambacho kimebaki ndani mwake, ambacho kinatesa yeye na familia yake, kichukue vyake, chukue vitu vyake.
Ingia kuzimu mwenyewe. Ingia kuzimu mwenyewe. Hiyo kifo ambayo ulikuwa umepanga, hapa kufa mwenyewe. Kufa mwenyewe. Kufa mwenyewe. Kufa mwenyewe. Hiyo mauti ulikuwa umepanga kwa familia hii. Wewe mwenyewe unakufa leo.
Wewe maroho za kuzimu, mimi
Wewe mwenyewe unakufa leo. Wewe mwenyewe unakufa leo. Na kuamrisha kwa jina la Yesu. Piga nduru ukienda.
ni mtumishi wa Mungu aliye hai, sifanyi sarakasi.
Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda.
Nimekuja kwako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na leo nakuamrisha, achilia maisha ya huyu binti, acha yeye, achilia maisha ya huyu binti, na kuamrisha kwa jina la Yesu.
Na kuamrisha kwa jina la Yesu. Lia ukienda. Lia ukienda. Lia ukienda haraka. Lia ukienda haraka. Lia ukienda haraka. Hautakuwa na amani mpaka uende. Mpaka uende. Mpaka uende. Lia ukienda haraka. Lia ukienda haraka. Lia ukienda haraka.
Nikikunyunyizia damu ya Yesu juu yake, hiyo damu inakauka inakuwa moto, huo moto unawaka juu yake kuchoma kila kitu ulichokuja kwake nacho ili kuumiza maisha yake na kuumiza familia yake, yote ikateketee katika jina la Yesu, yote ikateketee in the mighty name of Jesus.
Toka ukilia. Toka ukilia. Toka ukilia. Toka ukilia. Hiyo roho ya matanga. Hiyo roho ya matanga. Hiyo roho ya matanga. Itoke ikienda. Toa vitu yako.
Una mamlaka yoyote,
Sanya, sanya, sanya. Sanya kila kitu. Sanya kila kitu. Sanya mitungi yenu. Sanya mitungi yenu.
destroy the mighty name of Jesus.
Sanya mitungi yenu haraka. Sanya mitungi yenu.
Una mamlaka, una mamlaka.
Hamna haraka kwenye mikono.
Ninakujua ile mizigo yote unambebesha, chukua mwenyewe basi, toa, toa mwenyewe, toa, chukua mwenyewe,
Mikono iende kufunga mama. Hii mikono iende kufunga. Hamna njia. Hamna haraka njia.
chukua mwenyewe. I command all these burdens, let it burn now. Burn in Jesus' name. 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 Burn. This be destroyed. Be destroyed. Be destroyed. Hiyo mizigo umemwekea ikaungue yote, ikaungue yote kwa jina la Yesu. Ikaungue yote. Teketea, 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 teketea in the mighty name of Jesus. Hiyo mizigo umemwekea, chukua mizigo yako, chukua enda, chukua enda, chukua enda, chukua.
Bwana, hii na Bwana ikashuke, maisha yao yatakuwa maisha mapya Bwana.
Uchukui, uchukui. Wewe ni nani?
Umeandika jambo jipya Bwana, kulitimiza.
Wewe ni nani?
Wape maono yao ya 2023, wape maono zao za 2023.
Sitaki tusumbuane. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Asante Roho Mtakatifu, ni kwa sababu jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe.
Hauzungumzi? Wewe ni nani?
Iwepo kuna maroho kuzaliwa, yale madhabahu wa leo, iwepo kuna maroho yanapoishi, maroho ambazo zina monitor maisha ya wanadamu, hizo maroho ninazivunja na
Wewe ni nani? Hutaki kuzungumza? Kile nitafanya kwako mwenyewe utajutia. Unazungumza ama uzungumzi?
Uzungumzi.
Kila saini yote ya ulimwengu wa giza, maroho ya wachawi wa vijiji, madhabahu ya Freemason na madhabahu ya mapepo, yote ninaiteka nyara mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Uzungumzi. Haya. Vitu vyako vianze kuharibika. Vianze kuharibika. Vitu vyako viharibike sahihi.
Iwapo kuna vitu alikula katika ulimwengu wa ndoto, Baba, vitu hivyo vikamfanya mateka wa ulimwengu wa giza.
Haiwezi. Father, I destroy every power of darkness.
Vitu vilivyo Bwana ninaviamrisha sasa, vyote alivyokula katika ulimwengu wa giza, vikashike moto katika jina la Yesu Kristo.
I destroy this power. I destroy it in the name of Jesus. I destroy it in the mighty name of Jesus. I command you, be destroyed right now in the name of Jesus.
Baba, ninatangaza kuanzia leo akawe huru huyu mtoto wako Bwana, anapokuhudumia Bwana unaitwa mahali anakanyaga, Mungu akapokee kibali, maeneo anakoishi Mungu akapokee kibali kwa utukufu wa jina lako Jehova.
Mateso ambayo umekuja nayo kwa huyu binti yote ikakwishe, yote ikakwishe. Nachoma maisha yako ya utumwa, iwe maisha ya utumwa na maroho kuzimu ambayo umeleta ili kutesa nayo huyu binti wa Mungu, yote ikachomeke, yote ikachomeke, yote ikachomeke, yote ikachomeke in the mighty name of Jesus.
Ninabadilisha watoto wake, watakuwa watoto ambao Bwana amani
Huna mamlaka tena, nguvu zako zimeisha.
Mungu, asante kwa rehema zako. Iwapo kuna vitu ulipoteza katika ulimwengu wa roho, Mungu ninaomba ukamrejeshea mchana wa leo.
From today you are no more, you are no more.
Iwapo kuna huduma ilikuwa imeharibika, Mungu rejeshea huduma, ukamrudishia huduma yake katika jina la Yesu Kristo.
Narejesha vitu ambavyo umeleta kwake vikarudi kwako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unataka kusumbuana huyu binti.
Asante Jehova kwa sababu ya kumpokea 2023 atakuwa ya testimony kwamba Mungu alionekana na yeye.
Huyu mtoto wa Mungu anatumikia Mungu aliye hai, na wewe umekataa kumtumikia Mungu, unatumikia miungu.
Pokea utukufu na heshima na Mungu unamtendea katika jina la Yesu.
Mateso yako yakakurudie mwenyewe in the mighty name of Jesus. Roho wa Mungu akashuke juu ya huyu binti, roho wa ushindi, roho wa upya, roho wa ukombozi akashuke juu ya huyu binti kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Chochote ambacho kilikuwa kimemfunga, chochote ambacho kilikuwa kimemfunga leo hii kinakwisha nguvu in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Hapana. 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 Kwa jina la Yesu. Hiyo ni moto.
Kinakwisha nguvu katika jina la Yesu.
Hiyo ni moto. Hiyo ni moto katika jina la Yesu.
Kinakwisha nguvu kwa jina la Yesu.
Chomeka, chomeka. Chomeka.
Na achilia damu ya Yesu ndani ya kinywa chake, ndani ya kinywa chake ikaingia ikateketeze ndani yote, kila chochote ambayo amewekea ndani ikaishe yote nguvu katika jina la Yesu.
The blood of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo ni moto. Kwa jina la Yesu. Aha. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na juu ya mwili wake nanyunyiza damu ya Yesu.
Yes. The blood of Jesus.
Ukombozi ukaanze, ukombozi ukaanze, ukombozi ukaanze, ukombozi ukaanze in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Devil, you have no power.
Shetani, hauna nguvu.
You have no power.
Hauna nguvu.
You have no power.
Hauna nguvu.
You have no power.
Hauna nguvu.
You have no power in the mighty name of Jesus.
Out in the name of Jesus.
Today is your day of deliverance.
Oh my God.
It's your day. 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 In the mighty name of Jesus.
Out.
It's your day of deliverance in the mighty name of Jesus.
Ondoka. Ondoka haraka.
Hauna uwezo na mamlaka.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I destroy your power now.
Out na devil.
In the name of Jesus, I destroy your power.
Ondoka. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, maroho za kuzimu, yote ondoka, achilie, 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 achilia.
Tunakumaliza nguvu. Kwa jina la Yesu. Achilia. Achileka. Achileka. Achileka.
Mateso yako yote yachomeke, yachomeke.
Tunatangaza. Chomeka. Chomeka. Kwa jina la Yesu.
Ulijifanya una nguvu, sasa una nguvu wapi? Una nguvu tena? Uko nayo? Utamwacha? Uko na nguvu sana, uko na nguvu.
Tutamwacha. Aha.
Tumechoma yote penye umelala, sakafu hiyo ikakeuke ikawe moto, hiyo sakafu akachomeke in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hapana. Chomeka sasa. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Ulikuja namna gani ndani mwake?
Sema haraka.
Ulipitia wapi? Ulifanyaje ni ukaingia ndani mwake? Ulifanyaje? Hiyo mikono ishike moto, hiyo miguu ishike moto,
Sema haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
shike moto yote, kuanzia kichwa, moto, moto wake, moto ukawake, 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 in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus. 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 Oh my God.
Angalia mimi, fungua macho, fungua macho niangalie, fungua macho, fungua macho, fungua macho. Haya, fanya kile ulitaka kufanya, fanya sasa.
Muda ni wako sasa.
Nataka kufanya nini?
Unataka fanya fanya.
Nataka kufanya nini? Ni nini unataka kufanya? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kumwangamiza. Utatumia nini? Unamwangamiza na nini?
Sema haraka.
Natumia nini kumwangamiza?
Sema haraka.
Yaani una nguvu zote hizo za kuangamiza watu. Uko nazo?
Sema haraka.
Uko nazo? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Wanne.
Wanne tu. Ongeza mwingine mkuwe wengi. Unataka kuongeza mwingine? Unataka kuongeza? Hao wengine wako wapi? Hao wengine wako wapi? Hao wengine wako wapi? Hmm?
Wako wapi? Wewe ambaye kiongozi, moto uingie kwa masikio yako.
Oh. Haraka.
Unajifanya kiziwi na hakuna chochote.
Ni operation.
Father, I thank you because of this work that you are doing now.
Oh yes.
You said you are going to do a new thing. Na unafanya sahihi.
Kwa jina la Yesu.
Umesema hiyo jambo jipya linachipuka sasa.
Yes.
Huyu binti penye amekaa hapa akapokee ukombozi hizo, au watu wanne ambao wanatesa maisha yake, saa hii ninamaliza nguvu zao, naharibu nguvu zao, naharibu madhabahu yao, naiharibu yote, naiharibu yote, naiharibu yote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I destroy everything, I destroy everything, I destroy everything in the mighty name of Jesus. Maroho za kuzimu zikaondoke, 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 zikaondoke katika jina la Yesu. Naharibu madhabahu yao, naharibu uchawi wao, naharibu uchawi wao, naharibu uchawi wao, yote inateketea, yote inateketea in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yes.
Nyinyi ni wanadamu na mnatumia nyoka.
Yes.
Nyoka,
Dragon.
tuonyeshe vile nyoka yenu inatumika.
Haraka.
Tuonyeshe, tuonyeshe vile nyoka yenu inatumika.
Haraka. Fanya haraka vile mnafanyaga.
Tuonyeshe, tuonyeshe, onyesha, onyesha, onyesha.
In the name of Jesus. Harakisha. Ah, mchawi.
Mnatumiaje hiyo nyoka?
Fanya vitu vyako vile unafanyaga.
Tuonyeshe, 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 tuonyeshe.
Haraka. Unafunga. Ehe.
Alafu inafanya unafunga kwa shingo.
Ehe. Ehe. Nguo unafunga. Unaharibu nyoka.
Haya, nyoka.
Haya nyoka wewe.
Angalia penye nyoka yako iko.
Aha.
Angalia vizuri.
Haraka.
Angalia vizuri.
Haraka.
Umeiona? Umeiona?
Kama uone nyoka yako.
Umeiona? Umeiona? Naitisha moto kuchoma hiyo nyoka sasa.
In the name of Jesus.
Ikateketeza hii, ikateketeza hii, ikateketee, ikachomeke hiyo nyoka, ikachomeke hiyo nyoka, ikachomeke hiyo nyoka, ikachomeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iungue, iungue, kazi zote za uchawi ziteketee, iteketee, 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 iteketee katika jina la Yesu.
Chomeka haraka.
Meisha. Baba, asante kwa ukombozi, maana huyu binti wako anakuwa huru.
Oh my God. Oh yes.
Mrudishie biashara, mrudishie pesa, mrudishie maisha mazuri.
Yes. My God. Oh my God.
Baba, yale yote yaliyofanyika imeisha.
My Father. Jina la Yesu.
Leo hii aanze maisha mapya, jambo jipya lifanyike, uhuru wa ajabu ukapatikana, akawe na maendeleo, akasimame imara.
My God. Yes. My Father.
Asante Bwana, mtosheleze Bwana pamoja na nyumba yake, mtosheleze Bwana pamoja na nyumba yake.
My God.
Kila misukumo ambayo ilikuwa inakuja kwake, hiyo misukumo yote, hiyo misukumo yote, hiyo misukumo yote, hiyo misukumo yote, hiyo misukumo yote ikaishe, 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 ikaishe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Huna mamlaka. Hauna nguvu. Umeshika maombi yake kabisa.
Nimeshika
Eh? Hata hawezi omba tena.
Kuanzia siku gani?
Kuanzia lini?
Leo. Ulishika lini?
Eh?
Ulishika?
Kitambo sana.
Kitambo.
Kitambo sana.
Kiomba nafunga hata akiomba kidogo analala.
Akiomba kidogo analala. Ulifunga, akianza kuomba usingizi unakuja. Oh.
Haya.
Hata akipanga kuomba mchana naleta mgeni.
Ulitumia nini kufunga?
Eh? Ati akitaka?
Hata akisema ombe mchana, naleta mgeni ama naita security.
Unaleta mgeni.
Oh.
Ili uharibu hiyo maombi.
Hapana, anamaliza. Najua akiomba anamalizanga vitu yetu. Sasa
Na hii vitu yenyu ni kama nini hiyo? Uharakishe kusema. Ni nini hiyo? Hiyo vitu yenu?
ile tulichukua pesa yake. Saa zingine akiomba, tunafika hiyo pesa tena haikui. Tunafika kama nyoka amesonga na tulimweka alalie. Tukashika biashara yake tukafunga. Hata akitaka kushuka hakuna watu, hakuna wateja.
Na nyinyi mnajua kuna mtu anaitwa Yesu.
Yesu si kila mtu anajua.
Na mnajua uwezo anakuwa naye.
Amoji.
Shikaneni.
Haya, haraka sana.
Inawahurumia sana kwa sababu leo mtalia. Nyumba yenu yote italia leo leo leo. Nawahurumia sana. Mumeshika mahali pabaya. This is a wrong number now. A wrong number now. Shikaneni.
Haraka.
Shikaneni sasa.
Haraka.
Shikaneni.
Haraka.
Shikaneni.
Shikaneni haraka.
Shikaneni.
Haraka.
Shikaneni.
Kwa jina la Yesu.
Shikaneni nyinyi wote. Nyinyi wote. Nyinyi wote shikaneni.
Harakisha.
Shikaneni haraka.
Harakisha haraka.
Mungu, ninachukua tena maombi ya huyu dada namrudishia.
My God.
Namrudishia nyota yake, namrudishia baraka zake, namrudishia maisha yake.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Hataishi maisha ya watu wengine.
Yes.
Hawata kumcontrol wakiweka vitu vyake kwa nyoka, nyoka akilalia. Mwanzo Bwana, nateketeza nyoka.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hiyo nyoka ikufe.
Pili, ile vitu yote ya uchawi waliochukua yote nateketeza kwa jina la Yesu, inaungua yote.
Kwa jina la Yesu Kristo. Chomeke.
Ninamaliza mamlaka waliokuwa nayo. Maneno ambayo huwa wanasema inageuka inamshika huyu. Hiyo maneno na ikanusha na ikumaliza nguvu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Roho Mtakatifu kaingia ndani ya huyu binti, akaanze kuomba pasipo kuchoka, akaanze kuomba pasipo kuchoka katika jina la Yesu. Kuanzia leo maisha yake yanabadilika, anakuwa mwombezi hodari kabisa. Maisha yake yanakuwa na nguvu mpya, upako mpya unashuka kuanzia leo, kuanzia leo na kuendelea. Mazingira yake yote inafunika na damu ya Yesu. Jeshi la mbinguni na panga za moto wanamtetea, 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 wanampigania in the name of Jesus. Receive the anointing of God. Receive the anointing of God. From today be anointed. Be anointed. The blood of Jesus. I sprinkle it over your life. I sprinkle the blood of Jesus over your life. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakasa. Inatakasa kila sehemu ambayo imetiwa unajisi, imetiwa unajisi na pepo ya wale wachawi. Inatakasa mwili wako wote, inatakasa kila kitu na unarejeshewa kila kitu ambacho ulikuwa umenyang'anywa. In the mighty name of Jesus. Unarejeshewa kila kitu, unarejeshewa kila kitu. Na kwa vituo vya adui kuanze kilio.
Yes.
Kwa kambi ya adui kuanze kilio.
Ianze kulia sasa hivi.
Kuanze kilio.
Kwa jina la Yesu.
Kuanze kilio.
Kwa jina la Yesu.
Ufanye vile ulifanya Farao alipokatalia watu wako, akapata mapigo 10 katika kambi ya adui.
Yes. My God. Yes, Lord.
Mapigo 10 yakaanze, mapigo 10 yakaanze katika jina la Yesu.
Ianze sasa. Ianze sasa. Ianze sasa.
Mapigo 10 yakaanze sasa, na huyu akawekwe huru.
My God.
Maana wakati wa Misri walipigwa, Waisraeli waliwekwa huru.
Oh my God.
Huyu ni Mwisraeli wako, ni binti wako, akawekwe huru kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Be free.
Amen.
In Jesus.
Amen. Inua mkono wako juu. Baba, nakataa maroho yenye huyu kijana anaona kila wakati. Watu wanaomkujia katika ndoto na kutaka kumuonyesha vitu visivyofaa na kumuonekania na kumtesa na kuleta magonjwa, kuleta taabu, kuleta shida yoyote. Leo naiharibu yote, nainyamazisha. Watu waliokufa hawana uhusiano na watu walio hai, na wasungumzia leo. Ondoka, chukua vitu vyenu, ondoka kwa huyu kijana. Mahali anapolala ondoka pale, kwenye mji wao ondoka pale, kwa mazingira yake ondoka pale, na vituko vyenu na uchawi wenu na ushirikina wenu, achilia huyu kijana kuanzia leo. Mungu mkumbuke, mtendee makubwa yale wanadamu hawangeweza kutenda. Historia mpya ianze kwa utukufu wako Bwana. Asante Bwana. Asione sinema hizo, filamu hizo tena, asione hao watu ambao wanamkujia tena. Kuanzia leo akuone wewe Mungu na kutukuze wewe pekee. Katika jina la Yesu tunaomba nikiamini. Amen. Baba mtakatifu na mfalme, huyu kijana namleta mkononi mwako, namwombea amani yako Bwana ikamtoshe. Wewe Mungu, wacha uwepo wako uwe juu ya huyu kijana, msaidie, mkumbuke, mtetee, mtendee makubwa. Wanadamu wanaweza kuona wakaona kwamba haiwezekani, lakini wanamjua na wanamuelewa vizuri. Kuanzia kichwa chake mpaka miguu yake, mvalie vazi jipya, vazi la utauwa, vazi la maisha mapya, vazi la ushuhuda mkuu. Baba, mtendee yale wanadamu hawawezi kwa utukufu wako. Nanyamazisha kila semi za wanadamu, Nanyamazisha kila maroho za kuzimu, nanyamazisha damu ya ukoo, nanyamazisha kila nguvu zinazopingana na muujiza wa huyu kijana. In the mighty name of Jesus. Yote ikamkwishe, yote ikaondoke, akaachiliwe huru, akaachiliwe huru, akaachiliwe huru, akaachiliwe huru. Wewe shetani hauna mamlaka, wewe shetani hauna nguvu tena, wewe shetani hauna uwezo tena. Na kuzungumzia leo kwa jina la Yesu Kristo, achilia huyu kijana, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I destroy every works of the devil. I destroy every hex and incantation. I destroy familiar spiritual assignment. I destroy monitoring spirits. I destroy you. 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 Come out of his life. Come out in the mighty name of Jesus. Father, I speak healing in his spirit. I speak healing in his body. I speak healing
Tukalale kama watoto wachanga.
in the mighty name of Jesus.
Wako tunamleta
Pokea upya kwa jina la Yesu.
Mungu jaze wewe Roho aletaye ndoto upya ndani ya huyu madhabahu ya watu ambao waliotea madhabahu ya watu ambao walianguka, watu ambao hawakupenda, watu ambao Mungu alikuwa hiyo madhabahu
Pokea upya kwa jina la Yesu. Baba, umesema miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu, mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa. Baba, Roho Mtakatifu akakaa ndani ya huyu kijana kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Anzisha jambo jipya Bwana, ile wanadamu hawawezi. Baba Mfalme, unamjua na hakuna chenye unawezi kufanya. Ulimuondoa Lazaro siku 4 ananuka kaburini. Bwana, muondoe kijana huyu kwa hali yake, muondoe kijana huyu kwa hali yake, muondoe kijana huyu kwa hii hali katika jina la Yesu.
hapo kuangalia saa hii. Wewe malaika wa giza wa wafu waliokufa kitambo, hauna mamlaka juu yake.
Tenda mambo mapya kwa utukufu wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Wewe unayemsumbua kwenye ndoto, ondoka na uachilie maisha yake sasa.
Thank you, Father. Anoint your son with the blood, right from the top of his head to the bottom of his feet.
Ondoka na uachilie maisha yake sasa. Ondoka na uachilie maisha yake sasa. Ondoka na uachilie maisha yake sasa. Out, ondoka.
Is guarded by thee.
Ondoka. Ondoka haraka. Ondoka haraka.
Is under your care, my Father, from today.
Ondoka haraka. Wewe ambaye unamtesa kwa ndoto, ondoka.
Order his step, order his life.
Ondoka. Wewe unayemletea maiti. Out now.
Show up day and night for him, O God.
In the name of Jesus. Out now. Ondoka. Na kukemea kwa jina la Yesu Kristo.
I sanctify him with the blood.
Hauna mamlaka juu yake.
And I declare and declare that, Father, he is beginning a new life for your glory.
Hauna mamlaka juu yake. Unamuita kwa wafu, hauna mamlaka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka.
In Jesus' name.
Na kuamurisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Out. In the name of Jesus.
Amen.
Ondoka. Hauna nguvu. Unamtesa muda mrefu. Hauna mamlaka juu yake. Enyi maroho ya wafu.
Fire, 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 fire fall on me.
Hamuna mamlaka. Hamuna mamlaka. Out. Ondoka.
Fire, fire,
Ondoka. Ondoka. Out.
fire fall on me.
Wachilie. Wachilie, hautaenda.
As a day of Pentecost, fire fall on me.
Nakutangazia leo.
As a day of Pentecost, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. Thank you, Father. Thank you for your son.
Hauna nguvu.
Thank you for your son, Lord.
Kanyaga kuta zako zote.
Thank you for your son.
Kanyaga kuta zako zote.
Do greater things for him.
Kanyaga kuta zako zote.
In the mighty name of Jesus. Lord our Father, we destroy every principality of the enemy. Devil, go, go now. Go, go now. Go, go now. In the name of Jesus. Hautaweza kwenda na yeye, hautaenda na yeye, utaenda peke yako. Chukua vitu vyako na uende peke yako katika jina la Yesu. Chukua vitu vyako uende peke yako katika jina la Yesu. Na achilie nguvu za Mungu maishani mwake, kuanzia miguu yake mpaka kichwa. Nguvu za Mungu zikashuke zinazoharibu madhabahu ya kale, madhabahu ya kiuchawi na ushirikina, damu ya ukoo yote ikaishe in the name of Jesus. Haina uwezo, haina mamlaka. Lia uende kwenu, lia uende kuzimuni, lia uende mahali pasipokalika watu katika jina la Yesu. Na achilia moto juu ya maisha yako, moto ukachome, ukachome, ukachome kazi zote za ibilisi. Huna mamlaka, nguvu zako haziwezi kutenda chochote. Kijana huyu anaachilia huru, anaachiliwa huru in the name of Jesus. Roho wa Mungu ukashuke juu ya huyu kijana, fungua huyu kijana, weka huru in the name of Jesus. Mweke huru sasa, mweke huru sasa Chochote kinachomtesa ndani mwake kiondoke sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa. Ondoka, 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 ondoka in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Set your son free. You have set your son free. You have set your son free. In the name of Jesus. Baba, muhurumie huyu kijana, muonekanie usiku na mchana, mtetee, mkumbuke kwa mambo yote. Kuanzia leo, Baba, maisha yake yakabadilike, maana umesema unatenda jambo jipya. Tunakupenda, maana unampenda huyu kijana pia. Kuwe na ushindi maishani mwake. Asante Mtakatifu. Namweka wakfu mbele zako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Take care of your son. Take care of your son, Lord. Hallelujah. Asante. Maisha yake yawe mapya kuanzia leo na kuendelea.
Thank you, Jesus.
Ukumbuke siku zote. Ushangaze watu wengi kwa maisha mapya ambayo umepatia huyu kijana, kwa utukufu wa jina lako. Niye mtumishi wako ni shahidi ya yale ambayo umeanzisha. Kanisa lote litashuhudia kwa utukufu wako. Asante Bwana. Mlinde akiwa njiani, mlinde akiwa nyumbani, mlinde akiwa popote. Mwaka huu watu wengi watashuhudia yale unafanya na huyu kijana. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Ango, barikiwe. Barikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusimame juu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Shangilia Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Mungu awatimizie ndoto zenu mwaka huu. Mbarikiwe.